Rais Donald Trump amesema anajutia uamuzi wake wa kumteua Jeff Sessions kuwa waziri wa sheria baada ya waziri huyo kujitoa kusimamia uchunguzi wa madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Trump ameielezea hatua hiyo ya Sessions kuwa isiyo ya haki hata kidogo. Sessions alijitoa kufuatia ufichuzi kuhusu mikutano aliyoifanya na maafisa wa Urusi ambayo hakuielezea. Mzozo kati ya Ujerumani na Uturuki umezidi makali baada ya kukamatwa kwa watetezi sita wa haki za binadamu nchini Uturuki, akiwemo Mjerumani mmoja. Wizara ya nje ya Ujerumani imeitisha mkutano maalum kujadili njia za kuwasaidia wanaharakati hao. Siku ya Jumatano, balozi wa Uturuki aliitwa mjini Berlin kutaka kuachiwa mara moja kwa watu hao. Serikali ya Kenya imeamuru wauzaji wote wa chakula nchini humo kupimwa afya baada ya kipindupindu kuua watu wanne Nairobi. Waziri wa afya Cleopa Mailu amesema watu 381 wameathirika na ugonjwa huo. Karibu wafanyabiashara nusu milioni watapimwa katika muda wa siku 21. Mtoto wa kiume wa Rais Trump, Donald Trump Jr., pamoja na wasaidizi wa karibu wa Trump wameitwa kuhojiwa na kamati ya ujasusi ya Senate kuhusu madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Trump Jr. atahojiwa pamoja na Paul Manafort, meneja wa zamani wa kampeni za babake, siku ya Jumatano. Mkwe wa Trump, Jared Kushner, atahojiwa pia siku ya Jumatatu. Na bangi imeanza kuuzwa rasmi katika maduka ya dawa nchini Uruguay katika hatua ya mwisho ya mchakato ulioanza mwaka 2013 wakati Uruguay ilipokuwa nchi ya kwanza duniani kuhalalisha matumizi ya bangi kuanzia kwenye ulimaji hadi ununuzi.